Wewe ni mtumishi wake na umemtumikia Mungu muda mrefu, lakini umepita kwenye mambo magumu sana ya kimaisha, hata kiroho pia. Amen.
Yeah.
Bwana anaambia hivi, yeye alikuita, lakini alipokuita ile sauti iliyokuita ilikuwa ndani yako, iliacha kufanya kazi pale ambapo mambo mengi ukawa unayafanya kwa uzoefu, ama mnapojadiliana na wenzako, mnaamua tunapanga hii mpanga hii, ukasahau kwamba wewe ulitiwa mafuta kama mtumishi wake, mchungaji. Ulipaswa kila jambo, hata ukipanga kibinadamu, lazima urudi kwenye Mungu aliyekupa agano, umsikilize akwambie hii ni sawa, hii sio sawa, hii fanya hii. Ulipoacha hilo, ile sauti ya Mungu ilinyamaza iliyekuita, na tangu hapo kawa unajitahidi, lakini kila kitu kikao kinaenda tofauti. Ni sawa?
Sawa.
Sawa au sio sawa?
Sawa.
Bwana anaambia inahitaji uingie rehema mbele zake, maana anakutambua. Uingie rehema, kuomba rehema, kunyenyekea, ule upya wa ile sauti iliyokuita. Bwana anaambia ndipo sauti yake iliyokuita itarudi, lakini baada ya kunyenyekea sana. Si mapenzi ya Mungu. Bwana anaambia ungekuwa mbali sana kati ya watumishi walioitwa wachungaji, ungekuwa mbali sana, sababu hayo maono unayo, unajua alichokusema na wewe. Lakini Bwana anaambia sasa, kwa sababu hiyo ulifanya vitu kwa uzoefu bila kumuuliza yeye, kanyamaza. Na kwa sababu hiyo ombe rehema. Kwa sababu hiyo utaomba ili ile sauti irudi upya, na Mungu atairudisha, na anaambia atairudisha. Na kwa sababu atairudisha, utabarikiwa sana. Kitakachokufanya uwe tofauti na kubarikiwa na uwe juu kuliko wengine ni ile sauti iliyokuita ya Mungu. Sawa? Baada ya muda ukinyenyekea haya, utakuja tumshukuru Mungu pamoja, maana atakuongoza kwa mambo makubwa yatafanyika kwa wepesi, na Mungu atakuinua sana pastor, na kila kitu kitaenda. Mungu atakuhuisha na atakubariki. Mungu akubariki sana. Amen.